Nilikuwa nataka niulize kidogo.
Yauliza.
Okay, nilikuwa nauliza juu ya kujaza taxi. Kuna mtu ambaye anataka ajaziwe taxi achukue mtoto. Sasa sijui kama inaweza ikamletea shida au ikaweza ikaniletea mi shida, sijui.
Huyo mtu nakaa naye.
Hayupo kwenye state, yuko state nyingine.
Haya, kwa ufupi ukitaka kwa ufupi sheria inasema mtu ambaye unaweza kujaza kwenye mataksi yako ni mtu ambaye unakaa naye.
Ndio. Mm.
Yaani kwa ufupi mtu ambaye unahudumia wewe, unatoa huduma kwa huyo mtu. Unanielewa?
Ndio.
Ukitaka kumupa mtoto au mtu mwingine amtumikishe, nacho watu wanaifanya, kuna ukikuwa na bahati hizo hela unazikula. Ukikuwa umeamuka vibaya wakikukamata hizo hela unazirudisha. We kama mama mtoto hakuna shida ambayo inakuja kama mtoto wako bado mdogo. Mwenye anakuwa na shida ni yule ambaye anapewa mtoto kwa sababu hela wanazimdai tena.
Oh.
Ya ukitaka kumpa huyo mtoto ajue wakimkamata atazirudisha. Kama hatakamatwa atazikula. Ndo hicho. Na kitu kingine kama vile wakitoa misaada,
Ndio.
naona miaka iliyopita walikuwa wanatoa hela, kuna wenye zile hela wakuzipewa kwa sababu wale ambao waliwapatia watoto walikuwa wanawaambia hizo hela hatuzipokei, hatuzipati, vitu kama hivi, kakuwa nivute nikuvute. We kama unatoa mtoto unapaswa kuamua, hey, msaada mwingine utakuja nyuma, hakuna anayejua kesho kinaweza kutokea kitu watu wakaanza kupewa hela tena. Unapaswa kukubaliana na hali ambayo itakuwa, kwa sababu watu wote si waaminifu. Wenye utawapatia mtoto kisha hela ambazo zinakuja nyuma azikupe, kwa sababu nakwambia hey, mimi tumeshamalizana, nilikupa cha kwangu na ukanipa mtoto.
Sawa, kwa maana ambaye alikuwa apenda nimpatie mtoto ni mdogo wangu.
Okay.
Yeah.
Unaweza kumpatia, lakini kisheria hairuhusiwi. Kisheria kwa ufupi hairuhusiwi kupatia mtoto au ndugu yako mtoto kama hamkae kwenye adresi moja.
Aha.
Ya ukimpa ni sawa, lakini inakuwa ni kinyume ya sheria.
Sawa sawa.
Sawa. Kuna swala lingine?
Hapana, sina swali, hiyo ndio nilikuwa nataka nijue niulize.
Sawa.
Na kuhusu kujaza taxi huwa unajaza huwa una nijue kwa sababu umeongelea kama bado ungaliki kwenye kakazi hapo na unakatumika, basi tutazungumza hata baadaye.
Hakuna shida. Kama unataka kujaziwa taxi naweza nikakujazia, hakuna shida. Unatuma dokumenti zako W2, Social Security ID na ID za watoto na Social Security za watoto na tarehe za kuzaliwa za watoto.
Sawa.
Kisha napita na kujazia.
Ndio. Oh, sawa.
Sawa sawa.
Kama hivi nina watoto wawili, ninaweza nikagharimu ngapi? Ninaweza nikachukua
Ukapewa hela ngapi?
yeah.
Okay. Hakuna mtu ambaye anaweza kuambia kutoka kichwani eti hela ambazo utapewa ni hizi. Huyo mtu atakuwa anakudanganya kwa sababu hela ambazo utapewa kwenye mataksi wakati unatia watoto wawili au mtoto mmoja inategemeana na kiasi cha hela ambazo umeingiza wakati umefanya kazi. Ukikuwa kazini unakumbuka kuna wenye anatumikia hela nyingi, baada ya mwaka unakuta ametumikia hela nyingi, mwingine anatumikia kidogo, kuna mwenye wanakata hela za federal, kuna wengine hawakati hela za federal.
Ah, mm, mm.
Nikiingiza information zako kwenye kompyuta ndo naweza nikakwambia ni hela ngapi utapewa.
Sawa, kwa maana si wamoja tumetumika tumika makazi tofauti ya kwenye kampuni tofauti. Tulikuwa kwenye kampuni tukatoka tukaenda kwenye kampuni nyingine. Sijui kama hizo kampuni zote huwa zote wanaweza wakazijaza, kwa maana trip ya mbele tulikuwa tulitumika kampuni moja na tukajaza pale pale kwenye kampuni moja. Sasa kwenye huu mwaka tumetumika kampuni tofauti tofauti, tumetumika hapa, tumetoka, kazi imelala, tukaenda wengine kampuni. Sasa hapo ndo nataka na mimi ningeelewa kidogo.
Ya, kama umetumika kwenye kampani tofauti tofauti, unapaswa kukusanya zile W2 zote.
Aha,
Ya, zote unapaswa kuzikusanya. Kama umetumika sehemu tano, Kusanya hizo zote tano. Lakini kama umepewa kazi na agency, kuna agency za kutafutia kazi watu, unakuta unaenda pale kwa ile agency ndo wanakujazia application, wanakutuma nenda ufanye kazi kwa hii company fulani.
Mm.
Baada ya mwezi wanasema okay, ile company haitaki wafanyakazi, tunataka tena muende kutumikia sehemu nyingine.
Mm.
Wanakutuma sehemu nyingine, na wakikulipa ile agency ndo inaendelea kukulipa kila mwezi.
Mm.
Mara nyingi hao ndo wanakupatia W2 ya hizo kazi zote kwenye ulienda kwa kampani mbili au kampani tatu.
Ndio.
Lakini kama unajua ulienda kuomba kazi kwenye kampani, tuseme kwa mfano kwenye Amazon, ukaenda moja kwa moja kwenye Amazon, au kama umeenda kuomba kazi kwenye airport, wale ambao wanafanya kazi kwenye viwanja vya ndege, au kama yani ukienda kuomba kazi kwa ile ofisi ambayo unaenda kuomba kazi yenye unaona na kulipa zile hela ambazo wanakulipa kila mwezi, wale ndo wanakupatia W2 mara nyingi.
Ndio. Oh, okay.
Na kitu kingine, hata watu ambao wanakuwa wamepitia kwenye agency zile za kutafutia kazi, kuna wakati unakuwa na kontra ya miezi 3 au miezi 6.
Mm.
Ukifanya kazi kwa hiyo company kwa miezi 6, wanakupa kazi, unakuwa mfanyakazi wa company.
Mm.
Wale watu wanakuwa na W2 mbili.
Mm.
Moja inakuwa ni ile ya kutoka kwa ile agency ambayo ilikutafutia kazi, ulikuwa na kontra nao kwa miezi 6 utumike ile sehemu, kisha pale kwenye company wakipenda kazi zako wanakupa kazi pale pale, unakuwa mfanyakazi wa pale.
Mm.
Na W2 nyingine inakuwa ni ya kutoka kwa ile company, kwa sababu wakikutia kwenye system yao, kama wewe ni mfanyakazi wao, unaanza kulipwa kutoka kwao, wanakupa W2 yao nao.
Ndio. Mm. Mm. Ah, sawa sawa, hapo nimeelewa vizuri.
Sawa, asante sana.
Okay.
Sawa, ukipata W2 utaniambia.
Okay.
Mmesikia huyu mama ana maswali kuhusu kupeana watoto, kuhusu kumupatia mtoto mtu ili amtumikishe. Nimejaribu kumjibia, sikiliza jinsi gani nimemjibia hapa chini, na wewe labda unaweza kuwa nayo swali. Na swali zingine ameuliza ni zile kama ametumika kwenye kazi 5, 6, kazi mbalimbali. Je, lazima ajaze hizo W2 zote? Na jibu iko hapa hapa chini. Kama wewe unataka nikusaidie kukujazia mataksi au kama una swali, unaweza ukanitafuta kwa namba ifuatayo: 615 293 42 61. Kama una swali unataka ujibiwe au unataka nikujazie mataksi yako, unaweza ukanitafuta kwa hii namba 615 293 4240. Nairudilia 615 293 4240. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukatumia kwa kunitafuta ili nikujibie maswali yako au nikupe mwelekezo kuhusiana na mataksi ya huu mwaka. Asante sana. Hii video ichukue itumie watu wengine na ndugu zako. Asante.